Hapa mahali hapa mahususi kabisa kwa ajili ya kufanya mnada huu mdogo ndani hapa Mererani, ndani ya ukuta wa Mererani One Stop Center.
Kwenye huu mnada kwa pekee, napenda kwanza kuishukuru kampuni ya Gem and Rock Ventures kuitisha huu mnada ambapo wananchi wengi wamenufaika na kwa ujumla wao wananchi wengi wamefurahi zaidi. Lakini pia kama serikali kupitia huu mnada imepata manufaa makubwa zaidi kupitia mapato, lakini pia leseni za wafanyabiashara madini wamekata nyingi zaidi.
Joel Saitoti, mkurugenzi wa kampuni ya Gem and Rock Ventures pamoja na Azo Africa Mine. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kukutanisha sisi pamoja mahali hapa Simba. Pia namshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan jemedari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupenda sisi wachimbaji wadogo pamoja na mabroka na Watanzania wote kwa ujumla. Namshukuru pia Waziri wa Madini Anthony Mavunde pamoja na wizara anayoongoza kwa kutupambania sisi wachimbaji wadogo tuweze kuchimba kwa usalama. Lakini vile vile naishukuru vyombo vya ulinzi na usalama vya hapa ndani ya Oktoba kwa kutulinda na sisi tunafanya biashara yetu kwa amani. Kweli. Naishukuru pia CHAMATA pamoja na viongozi wake. Waliniandikia barua wakaniambia kwa nini Saitoti usifanye hivyo. Lakini na mimi nikajaribu kufikiria, nikaona ni bora nirudishe nini? CCR. Na lengo tumefanya tufanye hivyo kwa sababu unajua kiukweli Tanzania peke yake inachimbwa Tanzania. Alafu ni wapi? Mererani. Sehemu ndogo sana. Kwa hiyo ni neema ambayo Mungu ametupa ili sisi tuweze kufaidika kwa pamoja. Kwa hiyo tunaposimama sisi na watu wetu hapa Mererani wakipata, hiyo ndio furaha kwa Mungu wetu.
Kwa siku ya leo tuko hapa kama unavyotuona, kuna mnada madini ambayo mkurugenzi wa kampuni wa Gem and Rock Bwana Saitoti ametoa madini kwa ajili ya kutuuzia mabroka wadogo wadogo. Kiukweli jambo la kushukuru sana. Pia nilikuwa na shauri makampuni mengine wajifunze kwa namna hii, kwa sababu hii namna ambayo Bwana Saitoti ameifanya anatuwezesha sisi wadogo wadogo ili baadaye tuweze kukua tupate mitaji.
Tunashukuru sana sana. Pia tunawashukuru viongozi wetu wa ngazi zote, kuanzia Mheshimiwa Rais, waziri wetu wa madini, RM wetu, viongozi wetu wa chama cha mkoa cha mabroka. Tunashukuru sana sana kupata huu mnada. Kwetu ni kitu kizuri kwa sababu utanyanyua Mererani. Mererani ilikuwa inakufa, lakini Mungu ni mwema, ametubariki, minada imekuja. Kwa hiyo tutanyanyua Mererani na tutakata leseni wanawake ambao walikuwa hawana leseni watakata leseni, vijana wa baba. Mererani itakuwa vizuri.
Tumshukuru sana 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 serikali yetu ya awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutoa upeo wa mabloka kuuziwa madini. Ndio yani kwa sasa tumeshaelewa kwamba nini serikali wanachotaka. Nimeona wachimbaji wadogo wanatuuzia madini kwa sababu ya serikali ya Mama Samia.
Kwa sababu sasa hivi watu wote wenye leseni kwa siku ya leo wanauziwa madini bila ubaguzi. Kwa hiyo tunamwambia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, kitendo kile alichofanya kuwawezesha wachimbaji wadogo wadogo kuwarudishia migodi yao na kufanya kazi, kimewezesha huu mji na wananchi wa mji wa Mererani kupata kipato na kuwa na maendeleo. Na sasa hivi biashara sasa hivi Mererani ni mzunguko, mama ntilie wanafurahi, wanauza, wafanyabiashara ndogo ndogo wanauza, watu wa mama wa magonga wananunua magonga. Kwa sasa hivi maisha ni shwari kwenye mji wa Mererani. Na pia ni kitu cha kihistoria sana mchimbaji mdogo kama huyu kufanya mnada mkubwa kama huu, kwa sababu mnada kwa mchimbaji mdogo ni mara ya kwanza kwa mji wa Mererani. Kwa hiyo tunamuombea Mungu aendelee kupata madini na aendelee kutoka ili minada iendelee mingi kwa mingi.
Namwambia Mheshimiwa Rais mama yangu Samia Suluhu Hassan, yani Mungu ambariki na miaka inayokuja mitano tutamchagua mama, tuko tayari mama Mererani tutamchagua, sio mama wa Mererani, na tunampenda sana. Tunamwambia Mungu amlinde na aendelee kuwa nani hao wawekezaji hawa, aendelee kuwasaidia na kuwasimamia, awalinde.
Namshukuru mkurugenzi wa Gem and Rock, lakini pia namshukuru Mama Samia kwa kuona changamoto zetu sisi wafanyabiashara wa madini na kuongea nao wakurugenzi ili waweze kutusaidia tuweze kuuziwa madini. Na Saitoti amekuwa mfano wa kuigwa. Mimi naweza kusema ni mwamba wa kaskazini au ni konki. Kwa kweli Amenifurahisha sana. Ninamwombea Mungu aendelee kutoa madini mengi, ikiwezekana hata mafuso yajae, yani yale malori ya kubinua yabinuliwe kabisa madini ya Saitoti, kwa sababu watu wengi wanashiba pindi mgodi wa Gem and Rock unapotoa madini.